Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban hii leo amepinga hatua ya Umoja wa Ulaya kuipa Ukraine msaada wa euro bilioni 50, huku mwenzake wa Slovakia Robert Fico akizungumzia ufisadi wakati akiwa na mashaka pia ya kuendelea kuipa Ukraine msaada wa kifedha. Amina Abubakar na taarifa hiyo.
Viongozi hao wawili wa Hungary na Slovakia walitoa matamshi yao katika mkutano wa kilele wa viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya unaojadili bajeti ya umoja huo kwa miaka 4 ijayo. Migongano ilitokea ndani ya mkutano huo unaofanyika mjini Brussels kuhusu wapi pa kuwekeza fedha katika bajeti yao ya pamoja. Mkutano huo ulipendekeza kwamba wanachama wachangie zaidi katika bajeti hiyo ili waweze kuipa Ukraine euro bilioni 50 na euro bilioni 15 nyingine kwa ajili ya masuala ya uhamiaji, na pendekezo jingine ni la kutoa euro bilioni 20 kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Masuala ya bajeti kwa kawaida yanahitaji umoja, lakini migawanyiko ilishuhudiwa katika mkutano huo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alisema haungi mkono msaada zaidi kwa Ukraine mpaka pale atakapoona pendekezo linaloridhisha. Umoja huo unatarajiwa kufikia maamuzi mwezi Disemba kuangalia tena bajeti yake ya mwaka 2021-2027 ya thamani ya trilioni 1.1 ambayo tayari imeathirika kutokana na utumiaji wa dharura uliofanyika wakati wa janga la COVID-19 na tangu pia Urusi ilipoanzisha uvamizi wake wa kijeshi Ukraine mwaka 2022. Kwa upande mwingine, waziri mkuu mpya wa Slovakia Robert Fico amesema haungi mkono tena Ukraine kupewa msaada wa kijeshi, akiongeza kuwa kile watakachochangia ni msaada tu wa kibinadamu. Fico ameonya kuhusu ufisadi na dhidi ya kuendelea kutoa msaada wa kifedha kwa taifa hilo linalokumbwa na vita. Mataifa mengine ya Ulaya Mashariki yalikataa kukubaliana na rais wa Lithuania Gitanas Nauseda aliyesema kuwa euro bilioni 50 zilizopendekezwa kwa Ukraine hazitoshi. Waziri Mkuu wa Estonia Kaja Kallas amesema kando na kuiunga mkono Ukraine, bajeti ya umoja huo inapaswa kuangazia namna ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Belgian Alexander De Croo pia ameunga mkono kuwa pendekezo walilopewa kuhusu Ukraine halikubaliki. Kingine ni kwamba upande wa kusini, waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis amesema nchi yake inahitaji fedha zaidi kushughulikia swala la uhamiaji. Amesema hayo wakati umoja huo ukiwa mbioni kukaza kamba katika mipaka yake ya nje ili kupunguza ujio wa wakimbizi kutoka Mashariki ya Kati na Afrika.